Saya. Okay, I'm back. Na kitu ya kwanza before hata nianze. Eh? This is the only word ambayo unasikianga tu poa ikiwa na Waluya ndani. Sifuna, yesterday what you did. Huh? What Sifuna did yesterday. Kama ingekuwa ni mimi. Unajua si Waluya kitu tunaogopa ni kumwaga chakula kwa dustbin peke yake. Sifuna alidirect Ruto one on one. Yaani macho kwa ana hivi, live and direct. Na akamwambia wewe William Samoei Ruto, wewe sikutambui. Sikutambui. Na sitambui mpaka wafanyakazi wako wote wenye wako under wewe wakiwa na Farouk Kibet. Which was good. Nilisikia kama yani roho inachemuka. I was feeling like awesome. Sifuna, nimekuambia Waluya kitu tunaogopa ni kumwaga chakula kwa dustbin peke yake. Lakini kifo, ati Ruto ana assume ni kama anatingiza kichwa, baba, hatukupendi. William Samoei Ruto, tukupendi, we don't love you. Na mimi nakwambia 2027 Mjaluo, Jaka, Raila Amolo Odinga, Jakom Baba, Tinga, huo mwenye ako in charge of Luo Nyanza, the second god of Luos, Baba Raila Amolo Odinga, 2027, not even 2027, 2026, before the end of December, my friend William Samoei Ruto, baba kinakuramba mapema, kinakuramba. Hakuna Jaluo anaenda kuvotia Ruto, motherfucker. Wacha tu niwaambie for free. There is no any Luo ambaye anaenda kuvotia William Samoei Ruto. According to reaction ambazo zilikuwa zinafanyika, mnachukua CS of nini trade, huh? Mnamsukuma kwa red carpet. Na si ati red carpet mtu anaingia nayo mbinguni. Hii ni kitu iko hapa chini. Ati Farouk anabeba nani kama dustbin, anamsukuma kama raia. Huh? Jaluo wetu, mjaka wetu, damu yetu. Unasukuma. Alafu unaongoja sisi tupangwe ama tupange. My friend, 2027 Ruto. Ruto walai, I wish you knew. I wish you knew. You could know that Kikuyu loves you even more than Luos. Ungejua tu Kikuyu anakupenda, unge mess. 2027 bro, ni either itakuwa kama Museveni, utachukua tu uongozi na kichwa. But nakuambia wazazi, parents, 2027 after voting, Make sure tu umekanyaga pole pole kwa nyumba. Nyi kaeni kwa nyumba, baba na mama kaa kwa nyumba. Sisi vijana tunataka kufa na huyu kijana, either tatuua wote na nyi mzae wengine. That's how it is. Wazazi msitokee maandamano ya 2027. Leave for us. Mtuachie sisi Gen Z. Hapa nimekuambia ni wazazi mkae kwa nyumba mzae watoto wengine kama sisi. As we are ready to do anything because Ruto aende home. Only that. As simple as the way I've talked. Any question?
Lakini Mgode hapo kwa Sifuna, yeye hakumaanisha ni president ndio hukuwa na make your policies.
Uh-huh.
Alisema ni team ya president.
Hakuna venye Ruto nani Sifuna atakuongea direct. Hatuwezi attack president direct. Tunamuattack na watu wake na ni yeye ndio the cause. Si hata hao wenye unasikia ati those who are behind the scene. Yeye mwenyewe tunamuattack. Kwani alikuwa anatingiza kichwa bure? Kama anajua Sifuna talks for sense, si angecheka. Ni kichwa aliweka kando. Yaani imemkuza mpaka kwa mara. Anasikia ingekuwa Sifuna anaweza lipua Sifuna. He could beat Sifuna. But that's the man. We, us Luos, we fear nothing. Kitu wanga tunafia kwa Luo, kwa Luhya and Luo, ni kumwaga chakula kwa dustbin peke yake.
Lakini sijui kama ulisikia respond yake. Alisema yeye ndiye aliunda, yeye ndio founder of ODM na anytime wanaweza chunja Sifuna.
Unajua Ruto anatuuzia uoga ati yako na pesa. Na hii pesa anatuuzia uoga ni pesa yetu. That's the fact. Hii pesa anatuuzia nayo uoga ati anaweza buy ODM. My friend, ODM is not a place of rental. Bwana, hii kitu hata kama ulikuwa chairman ama ulikuwa the founder, wewe ODM hii ni foundation. This is a school, old school. Wewe sahii uko na kitu inaitwa UDA ambayo hata sijui inakuanga dunia gani. Sijaijua kama inakuwa hii Kenya. Nasikia kuna chama inajiita UDA. But ODM, this is a legend bwana. This is, you can't suffocate it. You can't even appear in it because you have fucking money. Atunauzia Sifuna uoga, tunamwambia ati do you know what? Hii inaweza enda nikae na wanachama. Bwana, hii si UDA unakanga na wanachama. Hii ni ODM. Raila Odinga Jakomo mina Kinye Tinga Molo. My friend, where are you? You can't buy Raila ODM party. You can't even what? Sifuna alikuambia tu live and direct. He's the chairman. Na ndio nimekuambia kama sisi Waluya, na tarudia, sisi Waluya kitu tunafia maisha yetu yote na tunaogopa zaidi ni kuweka chakula kwa dustbin. Walai tena hiyo tu. Either utuue ufanye kitu yote, lakini chakula usimwage wapi? Kwa dustbin. Na nakuambia that's why Sifuna talks sense.
Iko hapa swali. Unajua Babu Owino alikuwa kwa hiyo matanga jana.
Babu Owino namjua.
Lakini tu hakupewa nafasi ya kuongea. Alisimama tu akawaipo, watu wakashangilia. Unaona kama alinyimwa nafasi ama ni
Mimi siwezi danganya na siwezi waambia kitu ati haiko. Babu Owino like Luos, wacha tu niwaambie ukweli, wacha tu nikuambie ukweli, mkale. Chemunge, Kale mwenyewe William Samoei Ruto, let me tell you sincerely, being open to you. Walai mbele ya mamangu mzazi for free, for free advice. Hii ni Waluya unasikia? Hii ni Waluya hii. Vichwa mbaya, hii ni Waluya.
Hawa ni Waluya.
Mbogi yangu hii.
Hiyo ni TikTok wanafanya hiyo town sasa.
Hii ni TikTok Waluya pure.
Yeah.
Na ukiona wanarukaruka hivi, wajua tu 2027 these people hao wanakuanga ni roho moja.
Roho moja.
This is Luya. Roho ya Simba. Ukiona hivi unajua ni kubaya.
Wacha wapitapite, acha wapitapite.
Wacha kule nini kuanza wapite pite au ni mbogi yangu. Waluya wote siku zote.
Unaona venye wamebeba speaker kubwa guys actually.
Roho moja sura moja.
Hiyo ni TikTok wanafanya, ni Nairobi CBD tunafanya right now.
Hiyo ni TikTok na hizi jua simu zote ziko juu.
Yeah.
Wamgodha,
Oh.
Yes sir.
nikuulize.
Uliza bro.
Ni unasema utasupport William Samoei Ruto. Wewe unataka kusupport nani?
2027 before tufike guys, this is the fucking 2027 which you don't know what will happen, what could happen. 2027 bro, hata Raila atasimama kwa ballot kama mko aware. Na sisi Waluya pia sisi this round tumesema atulalishi. Natembea mali yako. Najua atakuwa kwa ballot. Na huyu Martha Karua mnaona mnadharau dharau Martha Karua wa Mount Kenya. Huh? Huo ndio dawa ya Ruto. Hata I wish kama tunaweza shika mkono sisi wote as one nation Kenya na tushike Martha Karua. Bwana, wewe ni dawa ya Ruto mbaya sana. Huyo mama wachana naye. That's why I respect Martha Karua 24/7. Wacha sisi tutasimamisha Natembeya.
Na nikuulize, unajua wewe unaongeanga mambo na politics sana.
We don't know.
Inaweza kuwa 2027 unataka kuwa unaania kiti ya place fulani.
MCA hivi.
Bado niko na miaka mingi sana na mimi bado ni kijana barubaru.
So tuseme kama unataka kuania hiyo kitu unaweza anzia na kiti gani?
Mimi si unajua tu obvious huwezi kuja tu direct tuende kwa kiti moja kubwa once. Ni bottom alafu up, lakini bottom up tunatumia kwa watu wako kwa mjengo. Kama ya Ruto. Yeye unajua ni mjengo anafungua affordable house. So mimi nikianza hii kitu naanza kwa MCA hata chairman tu ya mtaa. Na vitu zinaenda by step by step by step by step. 20 once by step, things move by steps.
Nuru Okanga alisema ataomba kiti ya MCA 27. Unaamini kweli ataingia ama tu ni
According to Nuru Okanga, mimi siwezi sema ati Nuru Okanga hawezi win. Ule ni mtu mjanja na ametumia akili. Si kama Omoshi wana Omoshi wana hawa ametupa mbao kabisa. Omoshi wana hawa shule hukuenda. Huwezi niambia unataka kwenda kuwa MCA Karen. Na Karen unajua nani anaishi huko? Deputy President. Mtu huna hata education kwa kichwa, unaenda kusimama MCA Karen. Ati unakuwa MCA wa Deputy President. Kwani Deputy President anaishi wapi? Si ni Kindiki? Hebu niambie ati sasa wewe unakuwa deputy wa Kindiki with that lower class.
Lakini si tulimuona alikuwa pia amepelekwa Ethiopia last time.
Kuende wapi? Mtu anaenda JKIA na bag anapiga content, mnasema mtu ameenda Ethiopia. Kwani siku hizi mnalala class ama? Ni kama mimi sasa nitoke hapa na bag niwaambie naenda Dubai. Mtalike sana. Mseme na niko JKIA na nibebe bag. See, that's how people do. Mtu anaenda Dubai, si afike Dubai tuambie tuko Dubai. Kwani hizi clip mnaona JKIA zinaishi hapo? Tuache uongo my friend. Nuru Okanga, wewe uko right. Ng'ang'ania hiyo kiti. Hiyo ya MCA ushago pale inaeleweka. Pale bado kuna vienyeji na kuna wenye wataku understand because of your class.
Sasa kuna Peter Salasya alikuwa interview juzi na Jeff Koinange na alisema yeye Ruto pia yako kwa Ruto, kama ataomba 2027 ye mwenyewe atasimama kwa kiti ya president huko kwa Luya na atachukua kura za Waluya wote. Wewe utamsupport kweli?
According to huyu kijana bado ni barubaru na hata kitu inamuuma ni kuharibu kura. Yeye hata hataki ati kura ikue. Anataka hizi kura za Ruto ambayo Ruto anajigamba nazo ati atanunua nunua nunua. Guys, it is high time ambayo sasa nawaambia tu for free. Just be openly, be talkative na mkuwe watu straightforward. Unasikiza? Amesema ID ni ya free. Haina shida, we will see. Vijana tutasindikiza mpaka kwa gate wachukue hizo ID. Tukisikia any amount ile maandamano tutaweka kwa hizo area. The second thing, by the way, I was passing through Upper Hill. Hii SHA. Huh? SHA imekuwa vacant. Sijui kama imekuwa ni affordable house, na kama ni affordable house, Ruto nipatie tu moja nikae. Maandamano ikianza nikuange karibu na tao.
Lakini venye umetaja SHA, nimekumbuka Duale ameweza kuelect, anaitwa Masi, ni Dr. Masi hivyo, akuwe chairman.
Sasa Duale anakuwa minister. Unajua hata Ruto pia ni confused. Duale ni angekuwa minister of bomb, minister of bunduki, minister of other thing, but not Duale mweke minister of education. Si hata dawa tutauziwa ambazo ziko da bomb ndani.
Ni education ama ni ya nini? Health.
Si health.
Yeah.
Sinasikia ni wa health. Ule sasa natibu nani? Nani ule anajua nini kuhusu ule labda ajue tu venye bomu inafaa kuwekwa, kumixiwa, ajue vile risasi inafaa kuingizwa kwa bunduki.
Na ni mwalimu.
Wacheni sijui. By the way, Ruto is just confused and that's why hata unamuona amekuwa mweusi. Najua president akikaa kwa kiti miaka 5 anafaa kuwa mweupe na kuwe sexy. Ruto amekuwa mweusi kabisa mpaka siku hizi hata midi inajaribu kuweka colored ndio at least aonekane because of a lot of stress. Stress kibao, na hizi stress ni yeye mwenyewe anajiletea. Jaluo sisi tuna worship one person. Tuna worship only one person, which is Raila Amolo Odinga. Tingo mina Kenya Jakom. Na huyo ndiye anakuanga ni kama remote pale kwa Luo Nyanza. Huyo ni remote. Akisema ni left ni left. Sasa mimi Ruto, Kikuyu naye si mtu wa kuremotiwa. Uhuru angefinya remote, Kikuyu wote wangekuwa kwako. Ama Kikuyu wote wangekuwa wamevotia Raila. Si uliona? Uhuru alisema notera tene mpigie sijui nani. Walipiga. Walipigia ule UDA.
Hawakupiga.
Lakini sisi baba Jacob mimi na Kinya akisema ni left ni left. Alafu na Jirogo nakuja saidia to my friend, you are out of your mind. Na mimi nakwambia Ruto for free 2027 hakuna Jaluo anaenda kukuvotia.
Sasa Mgothe, tumetoka sasa kwa politics kidogo. Tunaingia talk of city saa ama talk of town. Sijui kama umesikia Echoes of War hapa Butere Girls.
Echoes of Echoes of War. Yani mtu ameandika tu script yake vizuri. Mimi si kuambia rais atupatie platform kwa watoto wetu. Hatukuambia rais kuja tupatie platform watoto wetu watafute kitu watakuwa wanapiga. Mtoto ashapata platform, kitu anajua. Sasa hakuna kitu inaumanga kama kukataa kitu na hiyo kitu ninakuwa the best kwa society. Hakuna kitu inabambanga kama hiyo. Hadi unakataa ati hiyo hawa watoto wazuiliwe wasiperform. Imagine hiyo ndio wangewin nayo. Hiyo tu. Echoes of War na bado ita bwana utajua hujui Ruto.
Kuna swali rafiki yako aliuliza Rigathi Gachagua. Aliuliza before ifike hapo nationals, hiyo drama ya festival ilikuwa imepitia wapi? Ilikuwa imepita county level mpaka ya region level, alafu mpaka ikafika national level. Sasa walikuwa wanauliza ilikuwa imefika hapo aje?
Ndio ifike mahali iko national.
Ndio ende
Cause inaanzanga chini by the way. Inaanza kwa katika shule, inapanda ikisonga ikisonga ikisonga.
Ikisonga.
So before ifike hapo, hata Gachagua, you are right. Ilifika aje hapo ndio sasa inakuwa Ruto anaifeel kwa damu. Ilifika aje alafu ana assume bwana Sifuna. Sifuna, he told the guy the truth in his eyes hivi. Wewe Ruto, watoto wa Butere unawaulizia nini? Wanafunzi swali. Kusema tu kweli, let's just be sincerely. Watoto wa Butere Girls unawaulizia nini? Na si eti ni Gen Z walikuwa wamekuja kwa barabara wakaanza kuimba hiyo Echo of War. Na itaku ushatupatie platform alafu bado unaanza kulia shida ati yo msiseme Kasongo, tutasema. Barabara itoke Sugoi, iende Eldoret, ipite Marakwet, ingie Garissa, iende. My friend, ni ulipeana bro. Ukipea watoto platform, let them work with it. Na bado Echoes of War. Tulikuwa na damu nyeusi, tulikuwa the revenge. My friend, where are you?
Kifo kisimani, eh?
Ushatupatia ingine 2027, we know things are going to be smart and good. Watoto ni hivyo hivyo, ni kuchinja kufinish kumalo, mapanga za shingo za shingo. Hujakonda bado, nywele haijaisha hadi huku.
Sijui kama una agree na Wajackoyah. Alisema Ruto anafaa aende Butere ama aite hao wanafunzi wakuje wakunywe chai State House. Una agree na yeye kweli?
Ah, iko sawa. Ruto aite hao wanafunzi akae nao chini. Those are kids. Nao ni wanafunzi, hawa watu hata hakuna kitu wanajua kwa hii dunia isipokuwa wako na kizungu mingi kwa kichwa. Ukiwishapatia watoto platform, waite waambie, what you have doing, kitu umefanya it is good. Kitu mlifanya it is so much smart. Sasa nini feelings? Why feelings? Why feelings unashapea mtoto platform? Si unafaa uone platform yake vile inacheza vizuri kwa ground. Watu wakiwa wanafurahia wakati watu wana perform, wanasikia na inafurahiwa. So that thing is good. Na wewe sasa mbona ikuguse kwa roho mpaka unasikia ni kama utakufa? My friend, Waite wakuje State House wakunywe chai na wakuimbie.
Lakini wewe Mgothe, ungekuwa president, ungekubali hao watoto wakuje wakuambie ukweli mbele ya macho yako?
Sasa nikuulize, wakati umesimama na ukweli na wananchi, mbona usiambiwe ukweli na urekebishe tabia? That's what I can ask Kenya swali. Mtu amekuambia the reality thing. Huh? Mbona uwe chuki na yeye? Si umwambie tu, okay, it is a good job you are doing. Enyewe inauma, tukata iliuma Ruto. Lakini for the sense unafaa cool down. This is a nation of all tribes. Now this is a nation of all everybody. So wakati you are a leader, a leader you know that you will pass for a lot of things. You are a leader. Lazima upitie kila kitu. Ukubali matusi. Juzi nimesikia jana kwa matanga akisema ati yeye si majina zote siku hizi amepewa ni kama wimbo, si wimbo, zingine zina touch. Ni venye tu hutaki tu kusema zinakuguza. It is true ni wimbo, lakini we mwenyewe we jiulize, Kibaki alikuwa hapa, Moi amekuwa hapa, Kenyatta alikuwa kwa hii government, Uhuru Kenyatta amekuwa kwa hii government. Wimbo umesikia wimbo kama za Uhuru Kenyatta kwa hii government surely imeisha kama ameenda. Wewe umesikia wimbo yote? Wewe si ujiulize ni mbona ni wewe tu. Can't you ask yourself why it is only you? Ruto must go. Ruto, watu wako kwa matanga, Ruto must go. Watu wako kwa sherehe, Ruto must go. Watu wako kwa church, Ruto must go. Watu wako kwa university, Ruto must go. Kwani wewe ni wapi you must come? Ni wapi Ruto wewe you must come? That's what I am just confused of that. And uko hapo bado na relax at your bro, turekebisha tabia. 2020, 2030 something tutakuelect kama president. But for now, waenda tu pumzike, you think twice. Fikiria kubwa, come back with another challenges. Ndio tutajua kama tutakuelect.
Sijui kama umeona hiyo story ya Farouk Kibet wakiwa wanabishana na Cleophas Malala kilabu hapo Nakuru usiku.
Sasa unajua Farouk Kibet, sisi hata tumjui. Mimi by the way, hata ukiniambia sio na Farouk Kibet, mimi simjui.
Lakini
Wewe ni mtu nasikianga tu ati Farouk Kibet na sijai muona. Huyu msee kwanza, mimi hata State House kama amekaa State House more than even 10 years. Tutoke tu wachie hata wengine. This generation ambayo inakuja, pia wanataka tu kukaa kwa hiyo government at least. Juu hata huyo Farouk Kibet kazi yake nini State House? That's the only question I can.
Gachagua alisema yeye ni co-president.
Kwa president ni kusema.
Yaani anaweza fanya kitu Ruto anafanya, yeye ndio direct everything kitu inafanyika State House.
So yeye ndiye alikuwa na direct Uhuru.
Ah, sidhani. I think ni PA wa Ruto.
Alikuwa hapo Uhuru akiwa. Huyu ni mtu amekuja juzi.
Ni PA wa Ruto.
O PA wake anaitwa Farouk Kibet. It's okay. 2027 si mbali. Tutajua kama wewe ndio Farouk Kibet. Any question?
Ni kama zimemalizika.
Uko sawa?
Tumalizie.
Aha. Tukimalizia tunasema ni Gotha Mgothi na tuko na City TV na tuko na gani?
Around the Table Show.
Around the Table Show. Hii inakwambia mambo ni vulai vulai. Unaenda pale kwenye YouTube, TikTok, IG, subscribe and like na mambo inakuwa ni ku. Hello?